Tuna penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya msijambo. Na leo wapenzi mtakuja kuwa na mimi siku nzima niwaonyeshe vyakula gani ambavyo huwa nakula, ni vitu gani ambavyo nafanya, kwa sababu kulikuwa kuna watu wananiuliza ni vyakula gani wale wapungue au wawe na ngozi nzuri, au wengine hawajui kubalance mboga za majani, wanaona labda yaani mboga za majani saa nyingine hazivutii kwa watu wengine. So nitakuja kuonyesha hivyo, na kama mnavyoona nipo nataka kuna gym na hapa na maji yangu ambayo haya maji ni ya limau, nimechanganya limau, nini tango, majani ya mint, no huwa nayo kwenye chupa yangu ya kwenda gym ndo nakunywaga, na nakunywaga yani siku nzima. Kwa hiyo nakuja kuweka kwenye fridge, nimetengeneza jana usiku. Nakuja kuweka kwenye fridge, yakae kwenye fridge, nikitaka na kunywa, na nishatengeneza ya maji. Nitakuja kuacha hapo video chini muweze kuangalia jinsi ya kutengeneza. So kama mnavyoona mieyusho mingi, tunaenda gym. Anakuja kwenda gym sasa hivi, na kirudi nitakuja kuonyesha jinsi ninavyotengeneza breakfast, huwa nakula nini kwa breakfast, vitu gani ambavyo huwa nakula. Na nadhani huwa mimi nakula breakfast yangu imechelewa, lakini sasa hivi nafanya intermittent fasting ambayo unafunga masaa 16 unakula masaa 8. Na kwa hii video nitakuja kula kwa mara tatu. Sasa hivi nakula tu mara mbili, lakini kwa hii video nitakuja kuonyesha mara tatu. Nitakula breakfast, nitakula chakula cha mchana na chakula cha jioni. Muda mwingi huwa nikila breakfast sipati muda wa kula chakula cha mchana kwa sababu nakuwa bado nimeshiba. Kwa hiyo nakula moja kwa moja chakula cha jioni. So nitakuja kuonyesha vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ngoja niende gym, tuonana baadaye nikishatoka gym, okay? Hapa nimeshatoka kufanya mazoezi na hapa nakuja kutengeneza kifungua kinywa changu, na nadhani nimechelewa kidogo leo karibia saa 5, lakini ngoja tufanye hivyo. Ya huwa muda mwingi na kunywa chai saa 4 au saa 3, lakini mara nyingi huwa ni saa 4, lakini leo tumechelewa kidogo karibia saa 5 nakuja kufika. Na kama mnavyoona hapa nakuja kutengeneza uji wangu wa oats, unaitwa oats ndio. Ni unga wa fulani wa kama wa ngano, sio kama hivyo wa ngano, na ni mzuri sana, una fiber. Na fiber wapenzi ndio ambayo inafanya kwamba ina chakula chetu kinasagika vizuri tumboni, kinaenda vizuri, hatupati shida za kwenda chooni, haja kubwa, vitu kama hivyo. Ya, so ndo nakuja kunywa leo, so nakuja kuonyesha jinsi ninavyofanya kila kitu, alafu mtaona. Na kama labda hujawahi kujaribisha, naomba ujaribishe, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa nasema mimi siwezi kunywa uji, mimi siwezi kunywa, ni wa wazee au watoto au nini, lakini baadaye nikala, nikafurahi, nikaupenda. Kwa hiyo saa nyingine ni kujaribisha kitu, na ukiona mimi nimejaribisha kitu, juu hicho kila mtu hicho kitu anaweza akakila, okay? Kwa hiyo naomba ujaribishe, kama hujawahi kujaribisha, unafanana kama hivi, unaitwa oats. Unaona ni mzuri sana, unafanya mtu unashiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe kila kitu. Yeah. Yangu nimeshachemsha tayari, na hiki ni kama kikombe kimoja cha chai cha maji ambacho nimepima ni kwangu tu peke yangu, na hii hapa ni desilita moja nadhani. Okay, naweka humo. Na huu uji unaiva haraka, hauchukui muda mrefu, kama dakika 5 unakuwa umeshamaliza. Saa nyingine kuna watu wengi huwa wanauloweka kwa mfano kwenye friji, yani wanatengeneza kwenye friji, wanaweka kwenye friji na maji na nini na maziwa kila kitu, alafu anakunywa asubuhi bila kuupika. So ni rahisi sana na hauchukui muda mrefu. Kwa hiyo napunguza moto kidogo, alafu nasubiri dakika 5 na ndo nakuja kutoa, okay? Yeah, na of course unapaswa uwe unapitishamo kama ni mwiko au ni kijiko au ni nini. Kwa hiyo nitasubiri dakika 5, nikimaliza nitautoa, nitaonyesha. Ona uji tayari ambao nitakuja kula sasa hivi kwa asubuhi. Na hapa nina vitu vyangu vya kuweka, kama mnavyojua sinywi sukari wala nini, kwa hiyo nitakuja kuweka matunda, matunda ndio kama sukari kwenye uji. Na uji sijaweka sukari. Kama mtu umezoea sukari unaweza kuweka kidogo asali kidogo, ili kama unataka utamu wote, lakini mimi naona nikiweka banana, maepo, manini, machungwa, napata ile sukari ambayo huwa nahitaji, okay? Kwa hiyo hapa kama mnavyoona nina nusu banana, na hii kama kipande kimoja cha apple, nusu apple nimekata hapo. Na nitakuja kuweka chia seed. Kama unavyoona chia seed ziko hivi, ni nzuri sana, zina omega 3, zina mafuta ambayo tunahitaji kwenye mwili wetu. Na pia nitakuja kuweka maziwa ya almond. Si unaona maziwa ya almond, na unaweza kuweka maziwa ya kawaida, maziwa yani ya ng'ombe kama ukitaka, lakini mimi napenda kunywa ya maziwa, kwa hiyo ndio nitakuja kuweka. Na nitakuja kuweka na mdalasini kidogo kwa juu nikishamaliza kutengeneza kila kitu. Kwa hiyo ngoja niweke kila kitu, alafu nitaonyesha baadaye jinsi ilivyokuwa. Na by the way, hii chia seed unapaswa kuweka kijiko kimoja cha kulia, usiweke zaidi ya hapo kwa sababu so. Kwa hiyo kwa siku moja unashauriwa ule chia seed kijiko kimoja au vijiko viwili vya kulia, okay? Usile zaidi ya hapo kwa sababu inakuja tumboni inafanya mtu unashiba kwa muda mrefu. Ndio maana mimi napenda kula chia seed kwa sababu unashiba kwa muda mrefu, okay? Kama mnavyoona uji wangu tayari ambao naenda kula sasa hivi, na kama mnavyoona nimeweka mdalasini tu kidogo kwa juu, yani ule unga wa mdalasini ambao umesagwa kwa juu, kwa sababu mimi napenda mdalasini, unanukia vizuri, unakupa ladha pia kula chakula, na pia unakuja kufanya kazi vizuri kwenye mwili ukishakula. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo ambavyo huwa nakula Chakula cha asubuhi mara nyingi huwa nakunywaga uji, naupenda sana kwa sababu unashika tumboni, na kama unavyoona sijaweka sukari wala nini, hivi tu utakuwa mtamu. Kwa hiyo kama hujawahi kujaribisha, jaribisha afu utaniambia kama uliupenda au hujaupenda. Kwa hiyo tutaonana baadaye nikija kula chakula cha mchana, nitaonyesha vyakula gani ambavyo nakula kwa mchana. Muda wa kula chakula cha mchana umeshafika na sasa hivi ni karibia saa 8:30, na ndio muda huo ambao nakula chakula cha mchana mara nyingi, au saa 8 hivi. Kwa hiyo ndo nitakuja kula sasa hivi, na nitakuja kula wali na mboga ya njegere kama mnavyoona, mboga ya njegere ambazo ni hizo hapo, ambazo nimeziunga tu kawaida kama mtu anavyounga njegere. Nimeweka nazi kidogo pia, nimeweka nazi, mimi napenda nazi. Na pia hapa nina mboga ya kabeji ambayo ni hapo, na nitakuja kukwangua karoti, kula na karoti ambayo size kama hiyo, kwa sababu karoti ni nzuri sana kwa mwili wetu, na pia ni vizuri sana kwa kila chakula ambacho unakula, unakula mboga za majani ambazo angalau hazijapikwa. Kwa mfano hapa nakula cabbage, lakini nakuja kula na karoti kwa sababu ni nzuri sana karoti, na pia karoti ina fiber pia, inakusaidia unashiba na inakusaidia chakula kinasagika vizuri tumboni, hakikai sana. Na hiki chakula ambacho naonyesha hiki ni vile vyakula ambavyo watu wengi hawapendi mboga za majani, lakini unaweza kula kama hivi kama wewe hupendi mboga za majani. Okay, kwa hiyo ngoja nitengeneze chakula changu afu nitaonyesha kila kitu nikishamaliza kupakua kwenye sahani. Nitakuja kuangua karoti yangu hapa, unaweza kuikata vipande, lakini mimi napenda kuikwangua inakuwa vizuri, na nitakuja kuiwekea chumvi kidogo. Na penzi kwenye chumvi, na chumvi pia inaweza kukufanya ukanenepa, ukaongezeka kilo, ukakufanya usipungue. Ukiwa unapika chumvi, pika chumvi kidogo. Mimi zamani nilikuwa naambiwa Bariki usiwe unakula chumvi sana. Mimi napenda kula chumvi kusema kweli. Lakini nilikuwa hapana bwana. Lakini nimekuja kugundua kwamba chumvi na yenyewe inasababisha kwamba kuweka maji mwilini mwako. Kwa hiyo punguza vyakula vya chumvi, ukipika chakula weka chumvi kidogo. So wewe nitengeneze chakula changu vizuri afu nitaonyesha. Chakula changu ndo kama hivyo mnavyokiona. Na hapo kuna wali na njegere. Kama nilivyosema, njegere ni nzuri, zina protini. Watu wengi wanadhani kupata protini lazima mtu ule nyama, ule samaki, ule nini, hapana. Na hapa tuna karoti ambazo ni nzuri sana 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 kwa mwili wako, na kabeji kidogo. Si mnaona kama hivi, hata mtu upendi mboga za majani lakini utajaribu. Na kumbuka wapenzi, kupakua chakula kidogo. Kwa mfano kama huu wali ni kidogo, ni kama gramu 100, nimepima kiasi hiki. Okay? Desilita moja ni sawa na gramu 100 nadhani. Kiasi hiki ndo nimepima. Okay, kwa hiyo pima wali kidogo, jitahidi kula wali kidogo, na ukishaweka wali kidogo weka mboga nyingi, weka mboga mboga nyingi kama hivi. Na pia hizi mboga mboga zinakufanya kujaza tumbo lako haraka, okay? Kwa sababu mboga mboga nyingi huwa zina maji, nafanya tumbo linajaa, na pia huwa unakunywa maji. Na tuna maji yetu yale ambayo nimetengeneza, ambayo nimeonyesha asubuhi, ndo nakunywa. So wali wangu ndo kama hivi, na sikuona haja ya kuonyesha kupika wali kwa sababu kila mtu anajua jinsi ya kupika wali. Nimeweka tu mafuta kidogo, mafuta ya kawaida, mafuta ya kupikia. Na ukiwa unapika wapenzi, unapikia mafuta mengi, pikia tu mafuta wastani kidogo, na nikapika wali kawaida kama hivyo, okay? Kwa hiyo ngoja nikale chakula changu na tutaonana baadaye jioni, labda nikija kuonyesha chakula cha jioni au nikija kuonyesha vyakula ambavyo huwa ninakula hapo jioni au katikati ya jioni, yani kabla sijala chakula cha jioni. Na mimi sio mtu wa kula kula vitu sana, yani sio mtu wa kula kula vitu vingi katikati, yani humo katikati, hapana, kwa sababu nakuwa nakula chakula nimeshiba na nimejifanya nizoee hivyo, kwa sababu mtu usipojizoesha kitu au utakao kukifanya. Zamani nilikuwa napenda sana kula vibiskuti biskuti, lakini sasa hivi nimeacha, ninakula chakula changu nashiba, nasubiri muda wa kula chakula kingine. Na hivyo ninanisaidia kuhesabu nakula karoli ngapi kwa siku au nakula karoli kiasi gani. Nazungumzia kuhusu karoli kwenye vyakula kwamba msichana au mwanamke wa kawaida unapaswa ule karoli 2000 au 2500, lakini kama unataka kupungua unapaswa ule kidogo, yani ule kama karoli labda 1700 au 1800 ili kupunguza zile karoli, hata kama ukiwa unafanya mazoezi. Mimi nafanya mazoezi na karoli zangu sidhani kama kwa siku nafikisha karoli 2000 za chakula ambazo nakula, kwa sababu nakula sana mboga za majani. Ndio maana wanasema kula mboga za majani, kwa sababu mboga za majani zina maji, zinakufanya unashiba haraka. Ukishiba haraka maana yake hauhitaji kula wali mwingi, hauhitaji kula sahani zima la wali, hapana. Hauhitaji kula sahani zima la machips la nini. Na hivi vyakula vya kama upiki wewe ambavyo unanunua kwenye mahoteli, kwenye wapi, ndio maana wanasema ukitaka kupungua pika vyakula wewe nyumbani au familia, yani familia, okay? Pikeni vyakula kwa sababu utakuwa unajua kuna chumvi kiasi gani, kuna mafuta kiasi gani, kuna vitu gani mle ndani, au hata kama utakuwa unajua chakula umekiweka kwenye fridge umekifanya nini. Na mimi kama mnavyoona nimesahau kuambia kwamba Kwa mfano kama hii mboga ya cabbage nilikuwa nimeshaipika zamani kwenye friji, mboga ya nanili ya njegere ilikuwa kwenye friji. Kwa hiyo saa nyingine chukua muda wako kupika vyakula wewe kwenye friji, ili pale unapokuwa unasikia njaa unakula chakula, unaepuka kwenda kununua vyakula nje huko, okay? Kwa hiyo ni muhimu sana kupika vyakula kwa navyo nyumbani kuliko kama una chakula. Kwa mfano kama sasa hivi nisingekuwa na chakula na najisikia uvivu, nasema najisikia uvivu mimi kwenda kununua chakula, pizza nini nikala, lakini inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wapenzi, ngoja nikae chakula changu kama mnavyoona, na niambieni kama mmekipenda au kama mtakuja kujaribisha jamani, okay? Kwa hiyo tuonana baadaye nikija kula labda matunda baadaye au chakula cha jioni, okay? Kama mnavyoona niko nasubiri chakula cha jioni, na muda mwingi huwa nikiwa nasubiri chakula cha jioni nikisikia njaa, ili pale unapoenda kula biskuti, kula nini, kula mandazi, kula nini, huwa mimi napenda kula matunda au kula aina ya karangi. Hizi ni korosho au tende, hapo kuna tende pia. Na huwa mimi napenda kuchukua kidogo kidogo kwa sababu sipendi sana kula nikapitiliza, kwa sababu unaweza kuwa unataka kupungua lakini ukila ukapitiliza hivi vyakula, kwa mfano tende unaweza ukala kidogo usinenepe, lakini ukala nyingi ukanenepa kwa sababu zina kalori pia, au hizi korosho. Kwa hiyo kula kidogo usipitilize, na hapo ndo utalinda kilo zako na ndo utapungua. Na hapa tuna tikitiki maji kama mnavyoona, na hapa nina zabibu za kijani. Vyote ni vizuri sana kwa mwili wetu. Na pia kumbukeni kunywa maji yenu jamani, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Okay? Mtu ukinywa maji mengi mkojo wako utakuwa utoe harufu, lakini kama hunywi maji mkojo wako utakuwa unatoa harufu na utakuwa mkojo wako sio mweupe au sio wa yellow yellow, utakuwa ni mweusi mweusi kidogo, brown. Kwa hiyo ngoja nile matunda yangu hapa, nikishamaliza tunaenda kuandaa chakula cha jioni, okay? Unavyoona sasa hivi ndio tunakuja kutengeneza chakula cha jioni karibia saa 12:30, karibia saa 1. Na muda mwingi huwa nakulaga saa 12 au saa 1, lakini leo nimechelewa kidogo na nitakula kama saa 2 nadhani chakula kitakuwa kimeshamalizika. Kula saa 2 ni sawa, lakini ukizidisha hapo saa 3, saa 4, saa 5, saa ngapi inakuwa sio sawa. Na of course nakula chakula ambacho hakishiki sana tumboni, ambacho tutakuja kutengeneza salad ya kuku ambayo ni kuku nyeupe, ile kuku ambayo haina mafuta wala haina ngozi, iko hivi. Na of course sio zote nitakuja kuzitengeneza kwa wakati mmoja. Huwa nachukua kama hivi na kanga nyingi kwenye kangio, nikishamaliza kukaanga kwenye kangio ninatunza saa nyingine ambazo zinabaki kuku, naweza kuzitengeneza mchuzi au unaweza kutengeneza saladi nyingine kwa wakati mwingine. Nina hapa nina mboga zangu za majani ambazo tutakuja kutengeneza salad. Kwa hiyo nitaonyesha kila kitu ambavyo nafanya, na wewe labda unaweza ukajaribisha kutengeneza hiyo, okay? Kwa hiyo kama unavyoona hapa nimeshaanza kukata kuku zangu vipande vipande vidogo, na kukata na hivi vingine pia ni kangi kwenye kikangio changu ambacho ni hichi hapa, ambacho nitakanga tu na mafuta ya kawaida, mafuta ya wastani, sio mafuta mengi, hapana, mafuta ya kawaida nitaonyesha. Kwa hiyo ngoja nikatekate kila kitu afu nitaonyesha baadaye. Okay. So kama mnavyoona nyama ya kuku yetu tayari imeshakuwa hivi, na huwa haichukui muda kuiva. Na ikishachemka kidogo naweka mafuta kidogo, haya ni mafuta ya mzaituni kama mnavyoona, mafuta ya mzaituni, na naweka tu kidogo sana, sio sana, sio sana, hapana, kidogo tu. Nageuza hivi, alafu naweka kitunguu saumu kidogo cha wastani kulingana ni kipimo gani napika, na tangawizi kidogo. Ni vizuri sana kuweka viungo kama hivi kwa sababu vinakuja kusaidia sana mwilini mwetu. So nimeweka kitunguu saumu na tangawizi wastani. Nimekuja kuweka binzari kidogo, naweka tu kidogo wastani, sio sana, kidogo hivyo. Alafu nageuza nyama zako, maliza weka chumvi, na kama nilivyosema kuweka chumvi kidogo. Kwa hiyo hakikisha unapima chumvi yako kama hivi kidogo tu, kwa sababu hizi kuku saa nyingine huwa zina chumvi, sijui kama wanaziwekeaga chumvi. Weka tu chumvi kidogo au kuonja kama chumvi imefika. Yeah. Chumvi iko vizuri. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa nitapunguza moto kidogo, nisubiri zikaangike kidogo afu nizitoe. Na sasa hivi naenda kutengeneza saladi yangu ambazo ni mboga mboga, ili nje niweke na kuku zangu. Kwa hiyo ngoja nitaonyesha. Unavyoona hapa nakuja kwanza kukata mboga mboga zangu ambazo tutakuja kutengeneza ndo salad kachumbari ambayo tutakuja kuchanganya na kuku zetu zile ambazo nimekaanga. Kwa hiyo kama mnavyoona nina salad, nina nyanya, nina kitunguu na pilipili hoho, alafu hapa nina tango. Na kama huna hivi vitu vyote sio lazima ufanye kama mimi. Unaweza kufanya vitu vingine, unaweza kuweka carrot, unaweza kuweka mboga mboga nyingine ambazo ulizonazo nyumbani, okay? Kwa hiyo kama huna hii hapo unaweza kuweka carrot, unaweza kutengeneza nyanya, labda ukaweka nyanya tatu, ukaweka tango nzima au ukaweka pilipili nzima, okay? Kwa hiyo ngoja nianze kukatakata kila kitu alafu nitaonyesha kila kitu nikishamaliza. So kama mnavyoona nimeshaanza kukata mboga mboga zangu kama hivi, nimeshachanganya kila kitu na nimeweka mahindi yale madogo ambayo yako kwenye kopo kama mnavyoona, sinapendeza. Ya, so nakuja kuweka limau Kidogo, na ni nzuri sana limau na vitamin C, na pia inaongeza hamu ya kula, inakupa ladha, inakupa yani kachumbari yako inakuwa na ladha au saladi yako inakuwa na ladha. Kwa hiyo naweka limau kama hivyo, na huwa siweke nyingi kwa sababu kuweka nyingi sasa hivi saa nyingine inaweza kuwa kiwa mbaya salad ikilala. Na nakuja kuweka mafuta yangu ya mzaituni ambayo ni mazuri sana, na haya mafuta huwa makini kunaweka, ukiweka mengi sana yanawezekana yakawa mengi. Kwa hiyo naweka hivyo tu kidogo kama hivyo. Yeah. Mafuta ya mzaituni au olive oil ni mazuri sana, ni mafuta mazuri. Ukiyatumia vizuri hayakufanyi mnene. Okay? Na kuja kuweka chumvi kidogo, kidogo tu. Kama nilivyosema, nakuja kwanza kutumia chumvi kidogo, sio nyingi. Na hivi ni viungo vya salad. Kama utakuwa hauna, sio lazima kuweka, unaweza kuweka tu kama hivyo chumvi, ukaweka labda nini kitunguu saumu, kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuja kuweka hivi viungo vya salad kidogo. Kama ukishaweka kila kitu na unachanganya vizuri, kichanganyikane vizuri. Kama unavyoona nachanganya kila kitu. Na ukishamaliza kuchanganya kila kitu, chukua ile kuku yako ambayo tumekaanga, weka. Na of course mimi siku zote huwa nasema tengeneza salad kidogo, lakini mwisho wa siku inakuwa nyingi. Inakuwa kama hivi na ni sawa, unaweza kuweka kwenye friji kibaki, kama mkila ikabaki unaweza kuweka kwenye friji. Kwa hiyo kama unavyoona nachanganya kila kitu changu na yeah, tayari chakula cha jioni tayari, na nitakuja kupakua naonyesha jinsi nilivyopakua. Kwa hiyo so wapenzi, kama mnavyoona nimeshamaliza kupakua chakula changu, saladi yangu ndio hii hapo, na nimeweka viazi vitamu, na viazi vitamu nimevichemsha tu kama kawaida, vilikuwa kwenye friji nikavipasha tu na moto kawaida. Na yeah, ndivyo hivyo saladi yangu ilivyokuwa, na kama mnavyoona. Kwa hiyo ukijaribisha utaniambia. Na of course sio lazima uweke kama hivi kuku mimi nilivyoweka, unaweza kuweka samaki, unaweza kuweka nyama ukitaka, lakini hakikisha hizo nyama umezikaanga na mafuta ya wastani. Na unaweza kuweka mayai, maparachichi nini, yaani unaweza kuchanganya vile vitu vyote ambavyo unataka wewe, lakini ambavyo ni vya afya nzuri. Kwa hiyo sidhani kama nitakuja kuendelea kufanya vitu vingine, kwa sababu huwa mwisho wangu wa kula ndo hapa, na saa nyingine huwa nakunywaga tu chai jioni, yani chai tu ya kawaida ambayo haina maziwa haina nini, kwa sababu kama nilivyosema nafanya intermittent fasting ambayo si ikishafika saa 2 ni mwisho wangu wa kula vyakula ambavyo vinahesabika kwenye mwili. Kwa hiyo kama mnavyoona hii ambayo imebaki nitakuja kwenye friji, na kesho kutwa nitaendelea kula. Na ni vizuri sana kuwa na vyakula kwenye friji kama nilivyosema kwamba vinakusaidia pale unapokuwa unakuja nyumbani unakuwa una njaa hujui ule nini, na unaona kama kuna chakula, okay? Kwa hiyo kama mmeipenda wapenzi, naomba mniambieni, na kama kuna mtu atajaribisha aniambie, na kama mnataka nifanyie video nyingine kuhusu vyakula ambavyo huwa nakula, na of course sio tu hivi ambavyo nakula, vipo tu aina nyingi vyakula ambavyo huwa nakula, mnaweza mkaniambia nikawafanyia, au kama mnataka chakula fulani niwaonyeshe, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, msisahau kulike hii video, msisahau kutoa maoni yenu kuhusu hii video. Tuonane kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwaherini.